Akisema kwamba ile Hustler Fund bado haijatosha, wanahitaji zaidi ya hicho ili waweze kufanikiwa. Wengi wakilalamikia leseni ziko ghali, wakilalamikia ushuru upo ghali, kwa hivyo hata kufanya biashara imekuwa vigumu kwao. Lakini je, yule kijana ambaye bado hajazifikia hizi nafasi atafanyaje naye angalau aanze kufika mahali pia pa kulalamika kwamba serikali haimpi leseni? Inahitaji kuwa na msingi bora wa kijana, ambapo tumezungumza hapa katika awamu ya kwanza ya mahojiano haya, ambapo sasa hivi nataka kuangalia kijana ambaye yuko kule mashinani, kama nilivyokuwa nazungumza, niseme kama kule kwetu Matano Mane ama kule Matsangoni, ama nikirudi upande wa Lodwar kule Kacheliba, ama nikiangalia katika maeneo ya Marsabit ambako kuna baadhi ya vitu havifiki. Vijana hawa wanatokaje katika ile hali ya kwamba mimi mbali naweza enda ni Isiolo Town? Bwana Kishuki, tumtoeje huyu kijana ambaye bado anajihisi kwamba mbali akitoka kutoka kule kwao mashinani, labda mji ule mkubwa tu wa mbele hapo, ambapo hata si labda si mji mkuu kama Mombasa, Kisumu na Nairobi?
Suleiman, ni mjadala mkubwa sana na unanipea hisia fulani kwa sababu nilitoka katika mazingira kama hayo binafsi, kwamba kwetu wakati ninakuwa ilikuwa hakuna kizuri kingeweza kutoka kwetu, nothing good could come from our home. Hii ndio ilikuwa mtazamo katika familia yetu.
Wewe ndo wa pekee sasa.
Na unapata kwamba hisia hizo zipo sana, na unatoka katika jamii ambayo iko chini, familia ambayo iko chini, familia ambayo hakuna, unajaribu kuuliza who is the role model, unajaribu kupungukiwa. Wakati namaliza shule ya msingi unaambiwa sekondari huna nafasi ya kwenda, utapita usipopita hakuna nafasi. Kwa nini? Hakuna kipato. Kupomaliza kwenda chuo kikuu pia ni changamoto inatokelezea pale. Na katika hali hii ni ngumu zaidi, na inanipea hisia ya kuanza kufikiria, na ndio miaka yote ambayo nimekuwa nikishughulika sana kuwapa vijana nafasi na mabega, kama nilivyosema, use my shoulders, tumia mabega kuweza kuona mbele kidogo. Na katika taasisi na jamii ambayo tunaongea juu yake, ni sisi kama jamii kuweza kuwapa hawa vijana nafasi ya kuona mbele na kuota mbele. Kwa mfano marehemu Profesa Ken Walibora aliposema ndoto ya kwenda Marekani, ndoto ya kwenda Marekani, na baadaye alikuja akaelekea kule.
Ndio choko na Marekani.
Kwa hivyo katika ndoto, katika neno lina nguvu zaidi. When you have a word of promise, promise to yourself. Kijana mahali uliko, promise yourself, inawezekana, ni possible. Kwamba bila hiyo ari kutoka ndani yako. Kumbuka ile safari tuliyoanza kuitaja mapema, safari ya ndani, kufunguka na kuweza kujua huko nataka kuelekea. Kwa hivyo kwanza muhimu, hakikisha wewe kama kijana una ari, una maamuzi, una promise. Pili, katika wale ambao wanaotuzunguka sisi kama vijana, ni vizuri kutambua wale ambao wanaweza kuturuhusu kutumia nafasi zao, uwezo wao, nia njema yao kuweza kutuinua. Hao ni watu binafsi, lakini zaidi pia ni taasisi. Lakini narejea kwa watu binafsi kwa sababu we are social beings, tunahusiana. Kwa hivyo jenga ule uhusiano ambao unaweza kuleta kwanza uaminike. Because if people don't believe in you, usipoaminika, believing in you is very important.
Hakuamini.
Na ndiposa mimi wakati ule nilipokuwa kijana mdogo nilijenga huo uhusiano, hiyo daraja, mpaka nikaaminiwa na padri mmoja ambaye alinisomesha katika shule ya sekondari, kuhakikisha kwamba katika chuo kikuu pia napata mapato. Anaitwa Father Okumu. Na hiyo ni mentor wangu ambaye aliona ndani yangu kuna kitu.
Naam.
Kwa hivyo vijana, mahali popote ulipo, usione kwamba matarajio ni mafupi. Matarajio yaweke na uweze kuchukua nafasi ya kuweza kuchukua hatua ya kwanza. Ya tatu ni muhimu zaidi kama jamii kwa pamoja. Wakati mwingi katika tamaduni zetu tunasema mtoto hulelewa na jamii. Lakini tumeingiwa pia na kwamba jamii ni ipi, imepungua zaidi, imebaki watu wawili ama watatu ambao wako pale familia. Lakini katika ile himaya ambayo tunaishi, jamii pia inajenga yale mazingira ya kuweza kuwapa nafasi. Na hiyo ningependa kuguzia sana kwa mataasisi ambazo kama NGOs, makanisa na misikiti na wale ambao huduma za jamii. Hizo ndizo zinazosaidia sana kuweza kukuza huyu kijana aweze kuondoka katika mazingira aliyomo ambao hangeweza kujitambua na aweze kuona kumbe kuna mwanya mahali fulani. Kwa hivyo tujishirikishe katika masuala ya kijamii kwa ujumla kama vijana na viongozi kuweza kutoa hizo nafasi.
Naam. Ushirikishwaji unaleta masuala matatu. Ima ushirikisho kielimu, ushirikisho kitalanta, ama ushirikisho kimaswala pia ya ubunifu na michezo. Talanta wacha niite michezo, na sanaa niite masuala ya ubunifu. Hivi vitu vitatu Akanga, kijana anavishikaje pamoja? Maanake wazazi wengi wanakushikia kwamba soma kwanza, soma kwanza, chana na mambo mengine, ili ndo uweze kuvishikanisha hivi vitatu. Huwezi vishikanisha vitatu, maanake ima wewe ni mwanamichezo na umesoma, ama ni mwanamichezo na unaweza kufanya sanaa.
Naam, asante sana. Nitahimiza wazazi waelewe kwamba elimu sio kwamba tu ni kwenye darasa.
Naam.
Elimu ni pana sana. Ulipotoka nyumbani kuja kazini leo asubuhi, umeona mambo mengi barabarani ambayo hukuwa umeona tangu uwe mpaka ufike umri huu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kila kuchao kuna yale mambo ambayo yanajitokeza katika maisha na yako kila mahali. Na tungependa wazazi, walezi na hata vijana wenyewe wajue kwamba kila popote ulipo kuna kitu utakachokifunza, ujifunza na samahani. Na sio kwamba tu ukishika vitabu basi wewe unapata elimu. Elimu bora ni ile umejua masuala ya kijamii, umejua jinsi ya kutangamana na watu, masuala ya mazingira yako ni masafi, ni machafu, wewe mwenyewe uko vipi, na mambo kama hayo. Kwa hivyo inabidi
Mnaongea kama waasisi wa CBC.
CBC imekuja juzi lakini sisi tuliona haya mambo kabla hata ya CBC. Tulijua kwamba lazima uwe na holistic education. Kwa hivyo katika shughuli zetu tumekuwa tukisisitiza kwamba jifunze mambo mengi ya kijamii. Na hivyo ndivyo sasa unapata elimu. Sio kwamba soma ndio kisha baadaye utafanya. Soma kwa pamoja, maanake vingine havihitaji hata kusukumwa, unaviona tu through observation, unaona tu kwamba sifai kutupa takataka pale. Sasa hiyo pia inahitaji ukasome kwenye kitabu kweli? Naam, so ufai kuambiwa wewe soma alafu baadaye utakuja kujifunza kuchunga mazingira. Vinaendana pamoja. Hiyo ni sehemu ya kusoma. Kwa hivyo tukiichukulia hivyo itakuwa rahisi. Kitu cha pili nitachangia kidogo kuhusu vijana ambao wako mashinani na wanafikiria kwamba hawataweza kutoka pale waende popote.
Mimi sitaki waweze, wasiweze, nataka waweze.
Unataka waweze. Naam, kuna katika jamii mbalimbali unapata kwamba kuna kudunishwa kwa labda jamii fulani ama sehemu fulani. Unajua ukisema masomo masomo, mwingine atasema sisi hatukuwa na uwezo wa kusomesha watoto. Sasa hawakusoma kama wale wengine, kwa hivyo hawawezi kufanya chochote. Sio hivyo. Ningependa walezi, wazazi na hata vijana wenyewe wajue kwamba hata ukiwa pale mashinani, labda hauna masomo ya kwenda shule mpaka kiwango cha juu, una umuhimu katika jamii. Wewe mwenyewe kuna mambo ndani yako niliyosema, rasilimali ya kitu fulani ambacho unaweza kufanya. Na njia rahisi ya kujua kwamba unaweza fanya chochote ni, nitapatia vijana mfano. Kuna hii noti ya shilingi 50. Vijana wanaita chwani kwa lugha zao za kimtaa.
Chwani, naam.
Utapata chwani imechakaa, utapata nyingine ni mpya imetoka kwenye mtambo wa ATM, utapata nyingine ni kadri, lakini zote ikafungwa na sellotape, thamani yake bado ni ile ile.
Wengine hata imeraruka ikafungwa na solo ile ya 50.
Kwa hivyo wewe ambaye uko mashinani kule Matano Mane, imetembea kule, wewe ambaye uko Gesusu kule Kisii, kule ndani ndani kule Nyanchani, uko na thamani ile ile ya yule mwingine ambaye yuko Nairobi. Kwa hivyo usijidunishe kwamba mimi huku mashinani hakuna chochote naweza kufanya. Kuna mengi kabisa ambayo unaweza kufanya karibu na wewe. Kwa hivyo usisikize hiyo ukaiweka ndani yako, maanake pia kitu kinachorudisha vijana wetu chini na wale walezi wao ni kwamba sisi tumeambiwa katika hii jamii yetu hatuwezi kufanikiwa. Kwa hivyo unaiweka pale, lakini wewe iondoe. Huwezi fanikiwa vipi? Wewe ni noti ya 50. Yule mwingine aliye Nairobi labda ni noti mpya, lakini wewe pia ni imechakaa kidogo, imepitia shida shida, imekanyagwa.
Lakini thamani ni ile ile. Ukizingatia kuwa uko na thamani yako, haijalishi unapitia changamoto gani, nakwambia utakuwa na kitu inaitwa self esteem kwa Kiingereza. Where uko na umejiwekea thamani fulani ambayo haibadiliki hata yatokee yapi, hata mafuriko yatokee, vifo vitokee, mradi uko mzima, bado uko na ile thamani.
Thamani yako ni ile ile, haibadiliki. Kuna sauti hasi sana katika jamii, hususan kwa vijana. Wanahisi kwamba hakuna mtu wa kuwapa nguvu, hususan kama unataka kucheza kandanda labda. Ukitokea maeneo yako ya Kitale unapata kandanda labda mashinani kule kwa ngazi ya chini hutacheza, utacheza tu kandanda kama utaingia St Anthony. Je, hata ukiwa nje ya St Anthony vipi unaweza kufikia tajriba yako ama kufikia ile talanta yako ya kandanda?
Yeri, kuna kabla nijibu hilo swali nzuri na mwelekeo kwamba kuna ubunifu, kuna talanta tofauti tofauti ambazo tuko nazo zaidi ya michezo ya mpira wa miguu ama sport in general, kuna talanta tofauti tofauti.
Naam.
Lakini kuna jambo ambalo liliguzia la muhimu sana ambalo nisingependa lipotee. Wakati naongea juu ya mzazi anasema focus on education, elimu.
Elimu kwanza.
Na ni elimu ipi tunaongea juu yake? Ni elimu ambayo mwisho utafanya mtihani either wa KNEC ama ufanye mtihani wa NITA ama ufanye mtihani wa taasisi tofauti tofauti. Ni mtihani ambao utafanya. Lakini kuna kitu moja ambacho tunasahau, mtihani wa maisha. Mtihani wa maisha.
Wa maisha.
Na mtihani wa maisha ni muhimu zaidi kwa sababu mwishowe huo ndio tunao fikia ambao unasukuma gurudumu la maisha mbele. Na hii elimu ya maisha mara nyingi hatushughuliki nayo zaidi.
Naam.
You know, is education for life. Hii education for life mara nyingi inaliguzia kama life skills ambazo tunazipata katika maisha yetu. Ama kwa mara nyingi ndio unaona kwa sasa tunaongea juu ya mitihani imezingirwa, imewekewa security saizi. Exam time security iko juu, kila kitu. Why? Kwa nini? Where are the values? Tulipotezea wapi values zetu? Kwamba I can do an exam without being supervised by a gun. Kwamba lazima kuwe pale na polisi ndio uweze kufanya mtihani.
Tumeendekeza udanganyifu, ufisadi.
Kwa nini? Ni kwa sababu tumesahau elimu ya maisha. Tukaelekea elimu ambayo ni ya kutuwezesha kwamba I'm good in maths, I'm good in physics, I'm good in these subjects. But what's about the subject of life? Hatuongee juu yake. I think hii ni jambo ambalo kwa ujumla lazima kama nchi turejee pale. To be guided by values, to be guided by education for life. Na ndio sababu unaongea ule kama ulipata D minus ama ukapata E. Sio kwa CBC E ni very important. Lakini inaenda upande mwingine. Lakini kwa ile mtaala mwingine kwamba umepata D ama umepata D minus ama umeanguka.
Hata jina lake la mzaha tunaambia umepata reki. Kwamba wewe kazi yako itakuwa tu ni kuzoazoa yani.
Takataka.
Kuzoazoa. Lakini miaka 16 umeitumia kwa shule ya sekondari, ya msingi, miaka yote. Alafu mwishowe unasema wewe ni mbona ukuanza na reki mapema? Hii ingine ilikuwa inakusaidia nini? Ni sababu lazima tuangalie mtazamo wa elimu kwa ujumla kwa sababu ya vijana. And that's why wanauliza, is there value in education? Vijana wanauliza, is there value in education? But lazima tuelekeze kwamba which type of education are we talking about? Tunaongea juu ya elimu ambayo ni elimu ya maisha ikusaidie. Ukikuwa mwalimu, unakuwa mwalimu aina gani? Ukiwa daktari, ukiwa ni sports officer, hiyo elimu inakusaidia kivipi? How better are you? Na ni maadili ambayo lazima Yeri tupate muda mwingine wa kuja kuyangamua kindani. Lakini nikuje kwa swali lako la pili kwamba je, katika zile talanta ambazo tunazikuza kule mashinani ama kwa vijana wenyewe, nadhani nitarejea jambo moja kwamba ni vizuri kutambua uwezo wako ili uwezo huu uweze kukuzwa na kuelekezwa ili uweze kukufaidi. Lakini mara nyingi we are general, we are too general. Tunafanya mambo kwa kiujumla tu.
Kwa ujumla.
Niko kwenye mchezo, niko kwenye sanaa, niko kila mahali. Lakini kuja kujua ni ipi kati ya hii ambayo itanielekeza naweza kuifanya vizuri na naweza kuitumia kwa ajili ya kipato. What can I use for livelihood huko baadaye. Hii ndio jambo ambalo unakuwa pale.
Unaweza kuwa ni mchezaji ndio wa kandanda na tumeona mara nyingi, ama unaweza kuwa mchezaji wa rugby ama mchezo wote ule, unaweza kuwa mzuri, lakini katika ile himaya, katika ile sekta ya sports kuna channels nyingi na nashukuru CBC ishaelekeza tayari haya maswala.
Mchezo wote
Natumaini tu kwamba hatutarejelea
kule tulikorudi, tutarudi pale pale.
exams, tutaenda pale pale na matumaini yangu kwamba turudia pale, na ningeomba mjadala mwingine tuweze kuingia ndani kidogo, jinsi ipi tuta avoid kwenda pale.
Kwa sababu ya muda tuweze kuyasogeza haraka haraka.
Naam.
Nataka tuzungumzie hali iliyo sasa hivi katika taifa. Rais anahutubia taifa leo adhuhuri. Nianze nayo ya Kanga. Matumaini yako ni yapi? Unatarajia azungumzie nini? Haya yote tumeshayazungumza hapa, tukaona kunahitajika nini na nini na nini. Rais anaenda kuzungumza, unaona anafaa kuzungumzia nini na hajazungumzia nini?
Naam, mengi yamepita, tumeyasikia kabisa kuhusu vijana, rais mwenyewe akiongoza pale mbele, na vijana wamepewa tumaini. Nafikiri kuchaguliwa kwake pia ilikuwa kwa sababu ya kuwapatia tumaini kwamba watapata ajira, watakuwa katika sehemu ambazo wanahitaji kuwa wakati unaofaa, na kikubwa pakubwa labda halijatimika. Kwa hivyo natarajia wakati anapotoa hotuba, hasa kwa sisi ambao tuko katika sekta ya vijana, isiwe tunarejelea yale yale kwamba tutawafanyia mambo fulani, tutawafanyia mambo yanafaa kuwa tayari yamefanyika kwa asilimia fulani. Nitakupa mfano. Nilitarajia kama nchi tutabuni kazi kwa vijana hapa nyumbani na sio kwamba tutawapeleka nje ili wakapate kazi. Lakini pia hilo ni sawa, wanaweza wakapata kazi nje wakajiendeleza, lakini pia watatokaje ikiwa tutaweza kuanza kudhibiti vile ambavyo watapata vyeti. Nafikiri tumeona katika mitandao kwamba kuna mambo fulani, chapisho rasmi kwamba ada za vyeti, passport na mambo kama hayo vimeongezeka.
Ndio, si mitandaoni tu, ni chapisho rasmi la gazeti la serikali. Naam,
Kwa hivyo huyu ni kijana ambaye sasa amepata kazi pale Dubai, pale Ujerumani, Bonn, na sasa anashughulikia kupata pasipoti, cheti cha usafiri, tena hela ndio hizo hazipo.
7,400 kwa ile ndogo kabisa.
7,000 ndogo kabisa. Na ukweli ni kwamba sisi ambao tumepata nafasi ya kusafiri katika ulimwengu tunajua kwamba kweli nafasi zipo, lakini pia lazima mazingira ya kupata hizo nafasi yatengezwe kuwa mazuri. Naam. Ukitaka kuzuia ugonjwa lazima utengeze mazingira yako yawe masafi. So ningependa mazingira ya vijana agusie usafi uliopo. Tusafishe mazingira ya kuweza kunawirisha vijana. Watanawiri vipi kama mazingira ambayo wamo ndani si masafi? Hapo nimeongea kama mtu mzima. Nafikiri nitawachia hapo.
Ameongea kama mtu mzima na yeye ni kijana. Ukiongea kama kijana sasa, maana yake wewe pia ni mtu mzima. Kwa dakika mbili hivi tukimaliza kipindi hiki, matarajio yako kwenye hotuba ya rais anapoenda kuzungumza leo? Tunaona takriban watu milioni 7.5 wameomba bilioni 14, bilioni 419 kutumia Fuliza. Wengi wao huwa ni vijana.
Naam. Yeri, kuna swala moja muhimu zaidi ambalo ningependa kuliweka ili liweze kuwa ni msingi wa majadiliano na ambayo rais wakati anapanga mikakati yake. Leo ni hotuba tu, lakini mikakati na taratibu already zishafanyika. Isiwe ni kwamba tunaanza kama alivyosema Eliud, ni jambo ambalo tayari lina mikakati na linaonyesha matokeo ya mwanzo baada ya mwaka moja. Lazima tuanze kuona matunda yale ya mwanzo inavyoendelevu ya the low lying fruits ni zipi ambazo tunaweza kuzitaja kwa upande wa vijana ambazo zimetokea.
Jambo endelevu.
Na turejee pale pale nilipoanza mwanzo wa mjadala huu kwamba tusione na tusitazame vijana kama tatizo. They are not a problem. Kwa sababu ukiwa address kama problem then utatafuta suluhu la haraka. Swala la vijana sio suluhu la haraka, ni swala la kuwekeza ili tuweze kupata matokeo ambayo ni bora zaidi. Ningependa kusikia mikakati ya kuwekeza kwa vijana, kujenga uwezo wao ili waweze kujiinua wenyewe, wasiwe ni kila wakati tunawabeba. Kumbuka lazima tuwaachilie wakati fulani, kwa sababu pia ujana ni kama moshi.
Ukija pia wakati huo ukifika haupo tena. So wale ambao waliahidiwa miaka 2 iliyopita walikuwa miaka pengine 32, wametoka kwa ujana. Kwa hivyo kuna wengi wanaoondoka. Na kuwekeza kwema kwa vijana miaka 24 kurejea pale chini. Hapo kuwekeza kwao kabisa ili waweze kuwa na uwezo, waweze kuwa na capacity ya kuweza kujifanyia mambo yao ambayo Eliud ameguzia juu ya ajira, juu ya kazi. Kwa hivyo ni kiwango kipi ambacho kimetengwa pale. Na unapoona kwa hivyo kama wale 7.5 million wanaomba zile hela na wengi ni vijana, ni kwa nini? Ni kumaanisha kwamba wanahitaji kukimu mahitaji yao ya sasa. So what are the short term measures ambazo rais ataongea juu yake leo?
Asante sana. Ni Francis Gichuki ambaye ni mtaalamu wa masuala ya vijana, na vile vile tumekuwa naye Eliud Akanga ambao wote ni wataalamu wa vijana. Umeweza kuyasikia na pia umesikia maoni yao kuhusiana na vile ambavyo wangependa rais aweze kuzungumza, na iwapo hata yazungumza.